Na siasani ni kwamba kauli ya Rais William Ruto kuwa siasa za mubabe wa kisiasa wa maeneo hazina msingi wowote inaendeleza msimamo wake kupitia matendo dhidi ya siasa za sampuli hiyo, lakini pia ni kinyume na njia anayotumia mwenyewe kuutwaa urais. Jana rais alionekana kulenga mazungumzo ya kingpin wakati ambapo mrengo wake wa Kenya Kwanza umejawa na siasa hizo zinaongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Ibrahim Karanja anaarifu.
Japo ilichukuliwa kama njia ya kuwasisimua waliokuweko kwa utani, kauli ya Rais William Ruto kuhusu mababe wa kisiasa wa maeneo ina uzito mkubwa kwenye ulingo wa siasa nchini ambao hivi karibuni umejawa na mdahalo na hata mafarakano kuhusu ni nani mbabe wa eneo lipi.
I did inform His Majesty earlier that in Kenya there is a concept called kingpin, and there is a contest for kingpins around Kenya. Different regions have different kingpins. And there is a vicious contest for this kingpin position, which literally amounts to not so much. But this week, all contests about kingpins have been suspended because the king himself is in town.
Wachanganuzi wa siasa wakisema kuna cha mno kuhusu kauli hiyo na wala haikuwa tu utani kama ilivyochukuliwa, na kwamba hatua ya rais kutaja swala hilo kwenye hafla kama ya Jumanne ilimaanisha kuwa anahusishwa na kinachoendelea. Kwenye ngome zake za Rift Valley na Mlima Kenya, joto lipo kuhusu swala lili hili, huku naibu rais Rigathi Gachagua akikabana koo na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuhusu mbabe wa Mlima Kenya, ikionekana wazi kuwa paa kwenye nyumba ya Kenya Kwanza yanavuja. Japo Gachagua ameng'ang'ana kuonesha kuwa Rais Ruto ndiye mbabe kamili, nia yake ya kuwa kinara ipo wazi, kama alivyotaja kwenye mazishi fulani huko Meru wiki chache zilizopita.
You can continue doing your analysis. You can continue writing headlines. Every day, that will not distract me and the leadership of this region to work towards the unity of purpose for the benefit of the people of this region.
Na huko bonde la Ufa, viongozi wakianza kutofautiana hadharani kuhusu ni nani msemaji wa jamii fulani, kama ilivyoshuhudiwa Bomet kati ya wafuasi wa gavana Hilary Barchok na seneta Hilary Sigei. Lakini cha kushangaza ni kuwa kauli ya Rais Ruto kuwa siasa za mababe wa maeneo hazina maana yoyote ni kinyume cha siasa zake mwenyewe. Kwenye kuchaguliwa kwake, Ruto alihakikisha kuwa mwanzo amekubalika kama mbabe wa siasa za bonde la Ufa kabla ya kujitosa Mlima Kenya kwa nafasi sawia. Hatua ya rais ya kupinga siasa za maeneo wala mazungumzo yoyote kuhusu mababe wa maeneo ikionekana pia kuwa kama njia moja ya kujipa kinga ya kisiasa, kwani azma zake zingali zipo. Ibrahim Karanja, NTV.